Lakini mchango wangu ushafanya nini? Shida ushajua mstara. Unaweza tu kumwambia mdogo wangu nisamehe, this time siko vizuri, basi utashiriki kitu kingine. Mama, kwa kweli Mungu akubariki. Umenifanya kidogo nikaanza kukatakata mambo. Basi moja kwa moja tunamuomba mwenyekiti popote ulipo na lile zoezi lako la kama ni shukrani pamoja na zawadi na yale yote ambayo tunatakiwa kuyafanya. Baba ametuumba sana kina mama, sana kwa kutusaidia na kwa kuwasaidia wao. Tunajua tuko mazingira gani na ni kipindi gani na tunaenda wapi. Basi tutafanya hili zoezi kwa muda mfupi sana, tukiondoka tuondoke kwa pamoja ili tufike kwa pamoja, kama ni kufika tukafike. Basi sasa ni wakati wa mwenyekiti, na mimi kidogo hapa. Asante sana. Basi tunaanza na zoezi zima la zawadi, mwenyekiti atakuja mwisho. Basi mwakilishi kutoka kwa mwakilishi wa wanawake wa Rozari Hai, tafadhali. Mmenielewa hapo? Mwakilishi kutoka kwa mwakilishi wa wanawake wa Rozari Hai. Karibu. Pale burudani yetu jamani, huwa tulikuwa tunapatiwa na baba. Sasa na najua baba majukumu ya hapa na pale, kwa hiyo ametoka kidogo, kwa hiyo tutaenda kwa staili ya namna hiyo. Tukijaliwa kuimba kidogo, tuna nyimbo nzuri tu za Mama Maria na huwa ni nyepesi. Tunashirikishana, tunaimba, tunaendelea. Mwakilishi kutoka neno kutoka ambayo ni moja kwa moja na zawadi. Hapo tunakuja kuchukua zawadi. Kutoka mwakilishi wa wanawake Rozari Hai. Karibu. Huyu hapo anakuja. Karibu hapo. Neno fupi sana.
Asante. Habari za kutwa kina mama. Mama Maria, mama wa wote, Ave. Basi sina mengi sana hapa kwa sababu muda wenyewe umeshatutupa mkono. Kwanza napenda niwashukuru nyote kwa mlivyoitikia. Mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu mambo kama haya nayapenda. Kwanza yamenikutanisha na dada yangu Gondwe ambaye tulikuwa wote huko Kibeho. Kwa hiyo tukijikuta tena hivi tunaona ni hija ile ile ambayo tumezoea kuija. Nashukuru sana. Pia nipende kuwapongeza waliotoka Kiharaka. Bagamoyo tuna sehemu mbili na wenzetu wa Kiharaka ambao ndio nimewaona wengi sana. Naomba kwanza mwapigie makofi kwa hilo. Nikwambieni kitu, kama dada Melania alivyosema, wanawake tunapenda kusema sema, lakini mengine tunasema katika hali nzuri. Kama mimi nilikuwa naenda kule kwa sababu ya mambo ya Radio Maria, mara kupeleka bahasha, mara kalenda, mara nini. Basi nikaenda nikamwambia Mama Komba, bwana, mimi ni mwana Rozari Hai, kama mkitaka mambo ya Rozari Hai basi mnaweza mkaorganize siku, mimi nikaja nikawa nani hii nikawapawapa chochote kuhusu huko. Sawa. Hija ikatokea, nikaenda bwana, kuna hija tayari akaja na watu wawili kwa mara ya kwanza tu, lakini huko kwangu mimi shida. Niulize hapa tuko wangapi? Basi ndio hivyo, lakini hii inazaa kusema inazaa mambo mema, ni uinjilishaji pia. Unaona, kama hivi mimi Wengi sana. Kwa hiyo nawashukuru kina mama wote. Twende basi, tukikutana na wenzetu tusiache kuwaeleza hili jambo zuri, ni zuri sana kwa kweli. Asanteni sana, mimi nimefurahi na wapongeza wote kwa siku ya leo.
Asante sana, asante sana Ave. Asante. Sasa tunamkaribisha kupata neno kutoka kwa mwakilishi wa wageni waalikwa. Tafadhali. Mwakilishi wa wageni waalikwa, nimeambiwa ameteuliwa chap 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 chap, au tumteue amepatikana. Asante sana, makofi kwake tafadhali. Mwakilishi kwa wageni waalikwa, yaani huyu ametuwakilisha wote hapa. Karibu.
Ave Maria. Mama Maria. Mama wa wote. Jamani, tunamshukuru Mungu. Mimi nimeona jambo la ajabu kwamba safari hii tumekaa kuzungumza badala ya mashangilio mengine mengine, kama wanawake mwisho tunajivuna, lakini tumekaa kuongea jambo la kimungu. Nashukuru sana uongozi wa Rozari Hai. Nimetamani hata safari nyingine ifanyike hivi, tuwepo wakina mama wengi. Kuna mambo mengi na tunatakiwa kujielekeza zaidi katika mambo ya Mungu kuliko mara nyingi tuna mambo ya kawaida tu, lakini mambo haya ni mambo ya kushirikishana na kushirikiana. Ombi langu kwenu nyinyi ni wana Maria wenzangu, nimefurahi sana kukutana na watu wanaompenda Mama Bikira Maria. Ombi langu kwenu, sisi sote tuna fungu la Rozari. Ninaomba kila mmoja tuongeze fungu la familia. Naita watoto, hili ni fungu letu. Lile langu ni sali, lakini fungu lingine ni sali na watoto wangu. Hilo ni ombi langu, na basi tunashukuru sana sana. Asante sana.
Asante sana, asante sana, na Mungu akubariki. Hilo ni ombi lake. Sasa tunamkaribisha neno la shukrani la kuaga wajumbe, lakini kuaga atafanya mwenyekiti. Tunamuomba dada Nancy popote ulipo kutupatia neno la shukrani. Karibu.
Mama Maria,
Mama wa wote.
Nawashukuru sana kuitikia siku hii tukajumuika wote kwa pamoja hapa. Tumejifunza mengi. Ilikuwa ni jana au juzi wakati tunakaa pamoja na mtoto, nilikuwa nasikiliza meditation ambayo ilifanywa na watu wazima kina mama, kukaa pamoja na mabinti kutuelekeza ili kutupe akili. Siko vizuri pia katika kushika mafungu ya kwenye Biblia, lakini nilikuwa nasikiliza hicho kitu. Nikawa nasema katika hivi vikao vyetu tunapokutana, tukiendeleza zaidi semina hii, kwa kweli tutaokoa kizazi hiki cha sasa hivi. Sisi ambao tuko kwenye hiki kizazi, tunayokutana nayo huko barabarani ni hatari. Naombeni niwaambie ukweli, wasichana.